Saa 1 ya leo siku ya Jumamosi tutashuhudia mchuano mkali kabisa ukipigwa pale Taifa, na sasa hivi hatuseme tena ni uwanja wa, tunasema ni uwanja wa Mkapa, si ndio bwana? Kama Mwakyembe alivyosema tuuite uwanja wa Mkapa.
Yeah, uwanja wa Mkapa.
Yeah, game kubwa kabisa kati ya Simba na AS Vita kutokea kule Kongo. Unafahamu hii ni game muhimu sana kwa Simba, lakini vile vile ni game muhimu kwa AS Vita. Na wamekuja hapa, unafahamu hii ni michuano ya klabu bingwa Afrika, na kila mmoja anawania nafasi ya kufuzu kuelekea hatua inayofuata.
Yes.
Sasa mtanange umekuwa ni mkubwa, pressure huku nje ya uwanja imekuwa ni kubwa sana, kwenye mitandao mpaka mtaani imekuwa ni issue, ni pressure kubwa sana kwa sababu washabiki wa Simba unaona nao wamekuwa na mlipuko mkubwa sana. Sasa mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald pamoja na Simon, tupo hapa kwa ajili ya kukupa ama kuchambua kidogo tu kuelekea katika hii game ambayo inaenda kuchezwa leo pale Taifa saa 1 jioni. Esco Donald.
Asante sana. Nashukuru sana. Bwana, kwanza na niseme kitu kimoja. Katika game ambazo Simba wamecheza kwenye michuano hii, hii game ya leo ndio game kubwa na ambayo itakuwa na mvuto kuliko mechi zote, yani kuanzia uwanjani mpaka nje ya uwanja. Unafahamu tumepita mtaani mida fulani hivi kwenye vijiwe vile, story ni hizo. Game inafanyika saa 1 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, lakini mpaka sasa hivi ninavyokuambia hii mida ya saa ngapi sasa hizi?
Sasa hivi naelekea saa 10 saa 11.
Ya 10 11 hii uwanjani kumejaa. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni muhimu sana kwa Simba, lazima amfunge AS Vita kwa sababu tunafahamu game ya kwanza amekula 5 kule ugenini. Leo jamaa wanakuja hapa, japokuwa msemaji wa klabu ya Simba amesema hata kama walipigwa 5 game ya kwanza isiyo sababu ya wao kushindwa, kwa sababu Al Ahly wao walishinda 5 game ya kwanza, wakaja hapa wakafa 1.
Wakaja wakafa goli moja hapa.
Umeona? Kwa hiyo ni mchezo mzuri, lakini pia nadhani utakuwa na hamasa kubwa sana uwanjani mpaka nje ya uwanja.
Simon, umeona pressure ambayo iliyoko nje ya uwanja. Tunaelekea Taifa saa 1 jioni, Simba na AS Vita. Unautazamaje huu mchezo?
Nadhani itakuwa ni moja kati ya mechi nzuri sana. Nadhani wiki hii yote imekuwa ni wiki nzuri sana kwa sababu tumetoka kuangalia michuano ya UEFA Champions League ambayo imefanyika wiki hii. Na nadhani kila mmoja amefurahia ile burudani ambayo tumeipata kwa sababu kulikuwa kuna big match kubwa sana. Ni wiki ya mtoto hatumwi dukani. Nadhani siku ya leo pia inaendelea.
Msemo wako
Leo pia kuna moja kati ya game nzuri sana kati ya FC Vita pamoja na Simba Sports Club, ambaye ni mechi ya CAF Club Bingwa barani Afrika, mchezo ambao unapigwa leo saa 1 katika uwanja wa Mkapa. Nadhani itakuwa ni moja kati ya game nzuri sana za kutizama kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Simba inahitaji matokeo, lakini pia upande wa FC Vita. Kwanza labda nilizungumzie kwa ujumla tu kundi ambalo linakutanisha baadhi ya vilabu vikubwa sana barani Afrika kama JS Saoura, Al Ahly, FC Vita pamoja na Simba yenyewe. Nadhani ni moja kati ya kundi gumu sana katika michuano hii tangu ambayo imeanza, kwa sababu moja, ukiangalia average ya point kwa kila timu wamepishana point chache sana, kitu ambacho kinalifanya kundi hili kuendelea kuwa gumu zaidi.
kwa gumu.
Ukiangalia katika msimamo anaongoza JS Saoura ambaye ana pointi 8, anafuata Al Ahly ambaye ana pointi 7, FC Vita ana pointi 7, Simba pia ana pointi 6. Kwa hiyo ukiangalia hapa ni tofauti ya pointi moja moja, yeah.
Point moja.
Lakini labda kitu kingine cha kuzingatia ni tofauti tu ya magoli ambaye inaonyesha Simba amefungwa goli nyingi zaidi, goli 8. Ni kitu ambacho labda kinaweza kuitofautisha Simba na timu zingine. Lakini kwa mchezo wa leo nadhani Simba wana advantage ya uwanja wa nyumbani kwa namna ambavyo wakiweza kuutumia vizuri basi na uhakika kwa namna moja au nyingine basi wanaweza kaibuka na matokeo katika siku ya leo.
Simba wamekuwa na matokeo mazuri sasa wanapocheza pale kwa Mkapa ama Taifa, ambapo wengi wamekuwa wakipafahamu kama Taifa. Sasa hivi tunasema kwa Mkapa, si ndio?
Kaburi. Kaburi.
Na Haji Manara anatamba mitandaoni kwamba anapaita pale ni kaburi. Yeyote atakayekuja hapa Dar es Salaam lazima aache pointi 3 atamzika pale. Umeona? Na Simba ameshinda michezo yote ambayo amecheza nyumbani. Amefanya vizuri. Tumeona alifungwa na Al Ahly, wamekuja hapa Al Ahly wamelala goli 1, na aliofunga 3 wale klabu ile nyingine Saoura amefunga goli 3 hapa hapa Taifa.
JS Saoura.
Na leo anaenda kucheza na Vita kutokea Kongo akiwa na kumbukumbu ya kuchapa goli 5 kule nchini Kongo.
Yeah.
Esco Donald, nataka uniambie pressure sasa ya mashabiki.
Kwa sababu Haji Manara amekuwa akijaribu kuhamasisha mashabiki waende uwanjani, na tunafahamu mchango wa mashabiki ama mashabiki vile vile wana nafasi kubwa ya kuhakikisha basi klabu yao inafanya vizuri kwa kushangilia kwa nguvu, si ndio?
Yeah.
Hebu unawapa nafasi gani mashabiki wa Simba kwa siku ya leo katika kusababisha matokeo positive ya mchezo huu?
Kwanza hili linaanzia kwanza kwenye gemu na Waarabu ile Al Ahly. Unafahamu Simba walishinda. Kwa hiyo ile gemu iliwapa nguvu sana mashabiki wa Simba kwamba inawezekana hata kama walifungwa gemu ya kwanza, lakini kwa kuwa walishinda hapa nyumbani, hiyo inaonyesha pia leo mashabiki wa Simba wanaingia uwanjani kushangilia timu yao ya Simba. Umeona, wakiamini kabisa wana uwezo ule ule wa kushinda. Kama walishamfunga Mwarabu, kwa nini ushindikane? Lakini pia nipongeze baadhi ya mastaa, umeona, mashabiki wa Simba, wasanii walikuwa wakiposti mtandaoni kuhamasisha watu kujitokeza kwa wingi kwenda kuishangilia Simba ili kuweza kushinda. Msemaji pia wa klabu ya Simba Haji Manara, kwa mfano nikusomee posti ambayo aliposti Mwana FA jana kupitia ukurasa wake wa Insta. Aliandika, zima TV uwanja ujae, zima twende uwanjani kesho. Umeona ni kesho. Nimeandika kwa herufi kubwa ili msikie hata mlioko mbali. Zima mpaka Mkongo adate kwa kufurika na makelele yetu pale. Umeona? Kwa hiyo tunaona pia wasanii kama hao wanahamasisha watu kwenda uwanjani kushangilia. Zima TV, usiangalie nyumbani, sogea pale kwenye uwanja wa Mkapa ushuhudie Simba akimpiga Mkongo. Lakini pia Haji anaambia mashabiki wa Simba kwamba njooni uwanjani, jazeni uwanja. Akishika mpira Mkongo zomea, akishika mpira Simba shangilia.
Zomea. Simba shangilia.
Kwa hiyo tayari pia tunaona nje ya uwanja, umeona kuna uhamasishaji mkubwa sana kwa msemaji wa klabu, mastaa na watu mbalimbali. Kwa hiyo mashabiki wa Simba of course ni wengi, naamini ule uwanja utajaa na shangwe zitakuwa ni kubwa. Kwa hiyo nina imani Simba anaweza akashinda leo.
Simon, kikosi cha Simba nadhani unakifahamu vizuri.
Yeah.
Unakionaje katika kuamua matokeo ya mchezo wa leo ambao ninaweza kusema ni mchezo mgumu sana ukiacha mashabiki ambao Esco tayari ameshaweza kuzungumzia nguvu yao?
Nadhani pressure ya mchezo itakuwa ni kubwa sana kwa siku ya leo, kama ambavyo Yesu amezungumzia namna ambavyo mashabiki wanatakiwa kujitoa kwa wingi ili kusudi waweze kuisupport timu yao kwa namna moja au nyingine, kufika pale katika uwanja wa Mkapa ili kuweza kuongeza nguvu. Kama tunavyojua, pale ambapo unapata shangwe la kutosha, basi kuna morali fulani wachezaji wanakuwa nayo. Lakini pia kimchezo zaidi naiangalia Simba kwa namna tofauti sana, kwa sababu ukiangalia michezo ambayo Simba imecheza ya hivi karibuni imekuwa ikipata ya ligi imekuwa ikipata matokeo mazuri sana, lakini michuano ya kimataifa kidogo kumekuwa na matatizo katika upande wa beki. Ukiangalia namna ambavyo wameweza kuruhusu magoli mengi katika michezo iliyopita, utakumbuka walifungwa 5 kule Kongo. Utakumbuka walifungwa na Waarabu pia 5. Utakumbuka pia mchezo wa juzi tu wametoka kufungwa goli 2. Sasa unaona kabisa kwamba katika safu ya ulinzi ya Simba bado kuna matatizo kidogo, jambo ambalo nadhani wanatakiwa kocha anatakiwa kuliongezea umakini sana katika kikosi cha leo ambacho kinaanza katika mchezo dhidi ya FC Vita.
Yeah. Kuna shida.
Naitazama Simba katika mfumo huo, lakini tukiachana na hiyo, ukiangalia Simba wameimarika sana katika eneo lao la mbele. Ni timu ambayo inaonekana ina mbinu nyingi za kuhakikisha kwamba inatafuta matokeo kwa namna ambavyo inacheza mbele ikiongozwa na Meddie Kagere, John Bocco pamoja na Emmanuel Okwi.
Kagere.
Nadhani ni moja kati ya safu ya ushambuliaji hatari sana barani Afrika kwa sasa, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo wamecheza, wametengeneza chemistry, wamekuwa ni kama pacha. Namna ambavyo wanacheza Kagere, utamuona Bocco, ukimuona Bocco basi jua utamuona Okwi. Namna ambavyo wamekuwa wakicheza, wametengeneza combination nzuri sana ambayo inawasaidia na itaendelea kuwasaidia katika mchezo wa leo. Naiangalia Simba ikiwa inaingia uwanjani ikiwa na lengo moja la kupata matokeo. So na imani watafanya vizuri, na imani pia watajituma kwa namna moja au nyingine ili kuhakikisha kwamba wanaweza kushinda na kurudisha heshima na kuandika historia mpya katika mpira wa Tanzania.
Esco, kuna mbwembwe zinaendelea mtaani. Mbwembwe ni nyingi huko mitandaoni na sio mitandaoni tu na mpaka mtaani.
Yaani nimecheka yeah.
Hebu niambie, unakutana na vitu vingi huko, labda kwa haraka haraka ni vitu gani ambavyo pengine umeviona vimechukua nafasi kubwa katika akili yako vinavyozungumzia mchezo wa leo kati ya AS Vita na Simba?
Okay. Kuna shabiki mmoja kupitia ukurasa wa Instagram baada ya Juve kushinda bao 3-0. Umeona, tunafahamu CR7 alitia bao 3 peke yake pale. Jamaa akaandika, huyu mwamba wa Portugal mkali kama Meddie Kagere, na Jumamosi Meddie Kagere anapiga tatu kama Ronaldo.
Tatu.
Kwa hiyo pia imefika hatua mpaka mashabiki wanampa thamani Kagere kama Ronaldo. Umeona? Kwa hiyo vijembe vimekuwa ni vingi sana. Na tumeona video moja ime trend Insta kwamba wale wa Kongo wanapigwa na mashabiki.
Alikuwa anapigwa na mashabiki.
Kwa hiyo unaona jinsi gani huu mchezo ulivyokuwa na nguvu.
Yeah.
Pengine inawezekana pia sio mashabiki wa Simba, labda ni kikundi cha watu kinatumia nafasi hiyo hata kuwachafua Simba.
Na kwa ile inatuchafua vile vile hata nchi, yani kama nchi tunachafuka kutokana na kile tunachokiona.
Yeah.
Na nimeona vile vile ile imesababisha mpaka jana nadhani taifa wachezaji wa Kongo walikuwa wakifanya mazoezi kwa ni muda usiku.
Yeah. Yeah.
Naona kama kuna mwandishi alikuwa ameenda kupata picha kidogo na nini, ikabidi wamkimbize wamvamie na nini.
Yeah, wakamvamia, yeah.
Of course sio kitu kizuri. Simba imekuwa na nguvu kubwa sana ya mashabiki ukilinganisha na Yanga. Na nikiangalia ina list ya mastaa wengi sana ambao wanashabikia klabu ya Simba.
Yeah. Wengi sana.
Labda Simon, mastaa ambao wanashabikia Simba umeona mitandaoni huko wakichukua nafasi kubwa sana.
Yeah.
Tunaona kina Mwana FA, akina nani Madi, wengi sana wana support, wana show love na kuonyesha kwamba yes, tunaweza tukafanya makubwa na inawezekana.
Support.
Na tumeona kweli nguvu yao imesababisha watu wanajaa viwanjani, na ndo hayo matokeo ambayo yanapatikana kwa sababu mashabiki vile vile wana nafasi ya kuamua matokeo.
Yeah.
Unaizungumziaje hii Simba, Simon, kwa upande wako?
Kama ambavyo nimeeleza mwanzo kwamba naiangalia Simba katika jicho la tofauti sana, namna ambavyo imekuwa ikicheza kwa msimu huu, katika tangu michuano ilivyoanza ya Afrika hii, wamekuwa ni moja ya timu ambayo inaonyesha kwamba ina nia ya kuhitaji kufika sehemu kwa namna ambavyo wamekuwa wakionyesha jitihada za kutafuta matokeo, kama ambavyo mhamasishaji wa Simba Haji Manara alikwambia kwamba hapa Taifa lazima pointi 9 zibaki. So naona kabisa yale maneno yanaenda kutimia kwa namna ambavyo wamekuwa wakijaribu kusapoti, kuhamasisha zaidi.
Yeah.
Unajua mchezo wa mpira, sometime uhamasishaji ni muhimu sana, kwa sababu unapohamasisha mashabiki wafike uwanjani, mitandaoni huko, mitaani, kwenye redio, ile inatengeneza image nyingine kwa watu kuanza kujua okay, kwamba kumbe kuna mechi.
Yeah, very true. Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio maana kama ambavyo Yesu alizungumza mwanzo kwamba pressure ya game ni kubwa kiasi kwamba leo jiji la Dar limezizima. Kila sehemu unapopita story ni Simba, Simba, Simba,
So uongo.
Haji anasema ni mechi ya kitaifa.
Simba. Ya, ni mechi ya kitaifa kwa namna ambavyo wamekuwa wakipromote, lakini ukiangalia pia hata Mwakyembe ameonyesha pia ushirikiano mkubwa kwa namna ambavyo anasapoti.
Yeah.
Kwa hiyo naona kabisa sisi sasa ni wakati wetu kama Watanzania kuanza kusapoti mpira wa Tanzania kwa nguvu, wote tukiwa moja, tukiwa na unity ya kutosha, basi tunaweza kufanya Simba wakapata matokeo kwa sababu ya sisi tu kuonesha kwamba tunawasapoti kwa namna moja au nyingine.
Yeah. Bila kusahau kauli mbiu
Yes.
Do or die.
mpya, do or die.
Do or die. Yeah. Sasa unaona ni namna gani wanajaribu kutengeneza slogan kama hizi ambazo zikikaa katika akili za watu au katika akili za wachezaji wenyewe, wanakuwa na majukumu ya kuhakikisha kwamba hawataki kuaibisha taifa na wanatakiwa kupata matokeo.
Kufa na kupona hiyo.
Okay, Chris, niwasomee ambacho amekiandika Haji jana kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Ndio.
Alisema sijui tena atakayekosa taifa kesho. Tuliweka lengo la kufuzu group stage na la pili ni kupata points 9 nyumbani at any cost. Tunacho kikosi chenye uwezo wa kumfunga yoyote taifa na kesho tuna prove hilo tena. Kafa Al Ahly itakuwa uza mundende
Uza mundende ndo wa Kongo.
wa Kongo. Afa kaandika do or die.
Do or die. Hiyo ni slogan ambayo Simba wamekuwa wanaitumia kwa game hii. Tunafahamu game zilizopita walikuwa na slogan ya yes we can. Ndio tunaweza, na imewasaidia. Of course imewapa spirit, wachezaji wameenda wamepambana, mashabiki wamefanya, wameplay part yao na hatimaye wakapata matokeo.
Yeah.
So leo kwa sababu hii ndio game yao ya mwisho ambayo ndio tegemeo kubwa, wakipita wanajitengenezea nafasi nzuri ya wakishinda wanajitengenezea nafasi nzuri ya kuendelea.
Yeah. Na wanapita wakishinda leo. Nzuri. Si hatua kubwa sana.
Kwa hiyo unaweza kaona ni hatua kubwa sana ambayo Simba wanaipigania siku ya leo na wanaandika historia.
Historia wanaandika. Yeah.
So guys, tulikuwa tunajaribu kuzungumzia labda tu
Tumesahau kidogo, hebu tugusie issue ya Yanga kwenda kuwashabikia wageni.
Kabla ya hapo labda niwakumbushe tu kitu kimoja. Tumezungumzia sana upande wa Simba, lakini tusahau kwamba pia FC Vita ni moja kati ya timu bora sana Afrika, kwa sababu sio timu ambayo ni ya kubeza, ni timu ambayo imeshiriki mara nyingi, lakini Pia imekuwa ikionyesha performance nzuri sana katika michuano hii, ina uzoefu wa kutosha na kwa namna ambavyo wamekuwa wakicheza wanaonekana pia ni timu ambayo inahitaji matokeo.
Yeah, kweli. Yeah. Yeah.
Unajua kwenye mpira hakuna timu ambayo inaingia uwanjani kwamba inajua inaenda kupoteza.
Mm.
Kila mtu anaingia uwanjani akiamini anaenda kushinda.
Yeah. Akiamini anashinda.
Kwa hiyo Simba wanatakiwa kuongeza umakini zaidi haswa katika safu yao ya ulinzi kwa namna moja au nyingine, ili iweze kupata matokeo basi lazima ihakikishe pia inalinda ili isiweze kuruhusu bao lolote, kwa sababu wakiendelea kuruhusu goli itaendelea pia kuwapa nafasi finyu sana ya wao kufuzu, kwa sababu pia ukiangalia tayari mpaka sasa hivi wameshafungwa, wanadaiwa goli 8, ni goli nyingi sana.
Mm. Yeah, kweli. Mm. Mm. Yeah. Mm.
So nadhani wanatakiwa kuongeza nguvu zaidi katika safu yao ya linzi ili wasiwaruhusu FC Vita kuweza kupata goli, kwa sababu ukiangalia pia FC Vita katika michezo yao mitano iliyopita ya nyuma hawajapoteza mchezo hata mmoja.
Mm. Mm.
Inaonyesha ni namna gani ni timu ambayo inaweza kupambana na ikaweza kushinda. Juzi tu wiki moja imepita mtoka kucheza na TP Mazembe na wameweza kumfunga goli 3-0.
Mm.
Kwa hiyo tuiangalie katika engo nyingine FC Vita kwamba sio timu ya kuibeza, ni timu ambayo imekuja Tanzania na yenyewe kutafuta ushindi wa kuweza kufuzu ili iweze kufuzu hatua inayofuata.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo labda tu cha kuwakumbusha Simba na pamoja na mashabiki waingie uwanjani wakiwa na spirit ya kutosha kuwashabikia timu yao, lakini pia Simba kama Simba waongeze umakini, kwa sababu tunajua pia FC Vita sio timu ya kubeza kwa namna yoyote ile, na wenyewe pia wanahitaji matokeo ili waweze kufuzu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo naiombea Simba ushindi siku ya leo ili waendelee kufuzu, tuandike historia mpya katika nchi yetu.
Yeah. Mm.
Sawa. Tunakumbuka game ya Al Ahly.
Yeah.
Upande wa Al Ahly mashabiki walisheheni sana mashabiki wa Yanga.
Mm.
Wamevaa mpaka jezi za Al Ahly wakionyesha kuwasapoti wageni.
Yeah.
Hiki kitu ni kibaya sana kwanza naweza kusema, na baadhi ya watu wengi wenye nafasi wamekuwa wakikipigia kelele sana kuonesha kwamba hatuna haja ya kufanya hivi, kwa sababu wakati inakuja swala la kitaifa, kwa sababu sasa hivi Simba inaliwakilisha taifa.
Yeah, ni kweli. Mm. Taifa.
Hatuzungumzii Simba kama klabu, tunazungumzia Simba kutoka Tanzania.
Mm. Mm.
Tanzania ni taifa. Sasa inavyoenda kucheza na timu nyingine kutoka nchi nyingine inamaanisha Tanzania inacheza, si ndio maana yake?
Mm. Ni kweli.
Lakini kumekuwa kuna mgawanyiko wa mashabiki.
Yeah.
Mashabiki wa Yanga ndo huu mwanya huwa wanautumia, vile vile mashabiki wa Simba wanautumia huu mwanya wakati pale pengine Yanga anapokuwa anacheza na timu ya kutoka nje ya nchi.
Huo mwenyewe.
Umeona? Ili unatazamaje Esco? Unafikiri wanachokifanya mashabiki hawa wa Yanga na wa Simba, huu utamaduni huu, athari yake kubwa ni nini?
Kwanza sio mzuri. Umeona eh? Sio kitu kizuri kabisa ambacho tumekijenga kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Umesema ni ishu ya kitaifa. Leo ni game muhimu sana kwa Simba, lakini pia Simba inawakilisha taifa. Simba leo ikishinda, labda ikifuzu, ikachukua paka kombe, tayari ligi yetu pia inapanda thamani, vilabu vinaongezeka huko. Umeona? Kwa hiyo ni issue, nadhani huu ni mfumo ambao tayari tulishaujenga tangu zamani, ni tabia ambayo ilishajengwa. Kwa hiyo ni ngumu sana kumshawishi, japo inawezekana, lakini kwa sasa ni ngumu sana kumshawishi labda shabiki wa Yanga aingie uwanjani aanze kumshabikia Simba mwanzo mwisho, au shabiki wa Simba aingie uwanjani amshabikie Yanga mwanzo mwisho. Ni ngumu, japo inawezekana. Na tabia hii mara nyingi inakuwa inachochewa pia na mashabiki nje. Umeona? Kwa mfano labda leo, kwa mfano leo labda akashinda Simba, umeona? Simba akishinda anampigia simu wa Yanga anampa pole. Umeona, kama Yanga alikuwa ni Mkongo. Kwa hiyo tayari pia yale matambo baina ya mashabiki na mashabiki inakuwa sasa yani chuki paka ndani ya uwanja. Huyu hapendi huyu aendelee, umeona, huyu anamshabikia huyu mgeni. Kwa hiyo nadhani ki athari zake sio nzuri sana, kwa sababu mwisho wa siku unakuwa haumsaidii ndugu yako. Umeona, unamshabikia mtu ambaye hata pengine hata kesho hawezi kusaidia taifa kwenye masuala ya soka hata kidogo. Umeona? Kwa hiyo nadhani ifike wakati sasa vilabu vyetu, mashabiki tubadilishe ile mentality. Umeona, tutoe support kwa timu zetu za nyumbani inapokuja labda ligi za nyumbani, labda ligi kuu ya Tanzania bara. Umeona, labda Simba na Stendi, wewe shabikia Stendi wa Yanga, ligi ya nyumbani. Umeona, inapokuja mechi za kimataifa tunawakilisha taifa. Ni bora kwa Watanzania wote kuungana, haijalishi ni Simba, ni Yanga, ni Azam, ili soka letu la nyumbani liendelee. Sio kitu kizuri. Mm.
Sawa, sisi tunasema tunawatakia kila la heri mashabiki na wapenzi wa Simba, lakini vile vile kama taifa kwenye upande huu wa mchezo wa mpira wa miguu, nadhani tunawatakia kila la heri vile vile, kwa sababu siku ya leo ni siku muhimu na ni siku kubwa sana.
Mm. Mm.
Tunaamini Simba watapata matokeo pale Taifa leo.
Kwa sababu tuna imani sana, mimi mwenyewe binafsi nina imani na kikosi cha Simba.
Wanashinda leo.
Wamewafunga timu nyingi sana nzuri, Al Ahly sio wabaya na Saoura vile vile sio wabaya, walifungwa pale Taifa.
Yeah.
So naamini vile vile leo Vita wanaweza wakafungwa pale pale Taifa. Kwa hiyo cha msingi tu mashabiki wa Simba ambao bado hawajafika uwanjani mpaka sasa hivi, ni time ya kujisogeza pale na kwenda kuisupport timu yao na kuhakikisha basi Simba wanapata matokeo katika mchezo wa leo ambao ni muhimu sana kwenye historia ya Simba, lakini vile vile katika historia ya soka la Tanzania.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa mimi naitwa Chris Favors, S Corona pamoja na Simon. Subscribe sasa kwenye channel yetu ya SNS kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.